Soma God anaweza kutokea kwa watu hata kama mtu. Mungu anaweza shuka kwako kama mtu na usimjue. Haleluya. Upatana naye kwa barabara, lakini umepatana God. Unajua wakati Yesu alifufuka, Biblia inasema kuna wale alipatana wao wawili wakaenda kwa muda mrefu wakiongea kwa njiani, lakini hawakumjua kama ni Yesu. Na wengine wenu mumepatana God na hata hamkumjua, mkamkataa. Na Mungu anaweza tokea kwa watu hata hapa on the church. God anaweza kuja hapa kwa umbo la mwanadamu. Wacha tuombe alafu tusome Bible. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana Bwana kwa neema hii ambayo umenikirimia mchana wa leo. Asante Bwana kwa kuwa mahali hapa nikifundisha watu wako neno lako. Naombea neema na kibali. Naomba Bwana nguvu zako tunapofunza hili neno. Bwana asante kwa watu wao wako mahali hapa na wengine wale wanatutazama katika mitandao wakati tunafunza neno lako. Ninaomba neema hii na kibali hiki Bwana kikaweze kuwafikia watu wote katika Kenya na katika duniani kote, na wale ambaye tumepata neema ya kuwa katika the church. Nisaidie na unitumie kama chombo Bwana, niwezeshe na unisaidie. Tumia akili zangu na mwili wangu kupitia neno lako ukaniwezeshe na watu wao Bwana. Ninakemea adui, ninakemea shetani na vikundi vibaya katika dunia na katika eneo hili, mawazo mabaya na nia za madharau na vitu vichafu zote zikaanguke na zikavunjike katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Biblia inasema then the Lord appeared to him, he means Abraham, by the terebinth trees of Mamre, as he was sitting in the tent door in the heat of the day. Katika I think ni kitu kama saa 9, heat of the day. Anasema verse 2, verse 2. So he lifted his eyes. He lifted, ni Abraham aliangalia, and looked, and behold, three men were standing by him. And when he saw them, alipowaona, he ran from the tent door to meet them, kwenda kuwa meet, and he bowed himself to the ground. Please let a little water be brought and wash your feet. Ilikuwa tradition ya Wayahudi. Mtu angeingia kama ametoka mbali, kwa sababu alikuwa anavaa sandals, angepewa maji aoshe miguu. Ilikuwa mila yao. Na ndio maana katika nyumba zote za Wayahudi kulikuanga na maji nje. Ungeingia ungeoshwa, na kulikuwa na servant anakaa pale. So ungeingia kama wewe umetoka mbali, umetembea, kwa sababu walitembea na miguu, wangeoshwa miguu. Na huyo servant yule alikuwa anaosha watu miguu, alikuwa ni servant wa chini zaidi. Na Yesu ndio maana alitoa ile maji akaosha watu miguu, kumaanisha alijinyenyekesha zaidi. Ilikuwa tradition ya Wayahudi kuosha watu miguu, wasiingie kwa nyumba na vumbi. Then anasema water be brought and they wash your feet and they rest yourself under the tree. Watulie mahali pale. Tuendelee, tuendelee tafadhali. And I will bring a morsel of bread that you may refresh your hearts. After that you may pass by, ili waende in mass, as you have come to your servant. They said, do as you have said, wa afanye vile amesema. So Abraham hurried into the tent to Sarah and said, quickly, sikiza vile aliambia mke wake, quickly make ready 3 measures of fine meal, knead it and make cakes. And Abraham ran to the end, took a tent and good car Give it to a young man, and he asked him to prepare it. Akaharakisha kuitengeneza. So he took butter and milk and the calf which he had prepared and set it before them, and he stood by them under the tree as they eat. Verse 9. Then they said to him, where is Sarah your wife? So he said, here in the tent. Walipomaliza kukula. Then, and he said, I will certainly return to you according to the time of life, and beyond Sarah your wife shall have a son. Sarah was listening in the tent door which was behind him. Walikuwa nasikiza akiwa ndani. Now Abraham and Sarah were old, well advanced in age, and Sarah had passed their age of child bearing. Alikuwa amepitisha miaka ya kupata mtoto. Therefore Sarah laughed with him within herself, saying, after I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also? My Lord, hii inamaanisha Bwana, bwana wake. Na alikuwa anaitwa Abraham my Lord. Na ile hii my Lord, kuna kitu nitaongea hapo. Therefore Sarah, hebu weka verse 13. And the Lord said to Abraham, why did Sarah laugh, saying, shall I surely bear a child since I am old? Twende. Is anything, that is the key verse. Now underline hiyo. Is anything too hard for the Lord? At the appointed time I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a son. Hii ni key verse ambayo inaingiana na ile our sister alikuwa anatufunza. Hakuna kitu kigumu kwa Mungu. Yaani hakuna mambo mazito, hata kama unalia, God anaweza kukuinua. Hallelujah. So hii hakuna something ambayo ni hard kwa God. Even hata kama unapitia mateso, God is able to deliver you. Hallelujah. Kukuotoa katika hiyo. Hakuna uwezo. Hakuna, yani hakuna kitu kigumu. Tuendelee hapo pengine. Verse 15 tuone. But Sarah denied it, saying, I did not laugh. For she was afraid, and he said, no, but you did laugh. Then the men rose from there and looked to Sodom. Wacha tumalizie hapo because hiyo iko katika another contest ambayo ile walienda kumaliza Sodom na Gomora. Hiyo God willing tutaangalia coming Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza pale, ile kitu tutaona mahali hapa verse 1 ni Abraham alikuwa ametulia katika hii, ni katika hii, hebu niwekee kwa Kiswahili kidogo, hii terebinth trees ambayo ilikuwa na kivuli kikubwa sana mahali pale. Alikuwa amepumzika mahali pale. Na ile kitu tunaona mahali pale alipokuwa ameketi pale katika ile kisha watu hao wakamuondokea, wakaondoka. Verse 1. Turudi pale verse 1. Verse 1. Anasema hivi, Bwana akamtokea Abraham karibu na mioloni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa joto. Ni kama kitu kama saa 7 ama saa 8. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa amepumzika mahali pale, na sometimes ama mara mingi the time umerest, God anaweza kutokea. Unaona wale watu ampei mili time ya kupumzika ama hata kukaa utulie, kila saa ni busy, unaweza kosa kusikia God.
Unaweza kosa hata kuona God. Hii mwili imeumbwa hata kuna time ya kurest. Wale watu mnakimbisha hata dunia sana. Kila siku hauna time. Na katika our God rest ni kitu kizuri sana. Even the time God aliumba vitu zote alitulia. Unaona wale ati kila siku uko kazi, kila saa uko kazi, hauna time ya kupumzika, uko kwa shinda. Hautasikia God. Hallelujah. The time huwa tunatulisha mwili ni ndio haraka sana kuona God na kumsikia na kumtambua. Wakati wewe unakimbisha dunia, Abraham alikuwa mtu ako na mali mingi sana, na tuliona huko nyuma hakuna, katika verse chapter 13 hakuna mtu alikuwa tajiri kama Abraham ya pesa na mali na vitu, lakini alijipea time. Ndio maana siku hizi zote tumepewa, then is time nyingine tunapumzika hata katika kazi na hata usiku. Unaona wale mnafanya kazi usiku na mchana, hauna time ya kupumzika. Hiyo ni kinyume na Bible. Bible inasemanga usiku ni time ya kulala. Ikifika 6 ingia kwa nyumba, pumzika, tulia, toka asubuhi enda kazi. Asubuhi amka mapema kutoka 5 enda kazi. Hivyo ndivyo God ameseti. Na hiyo ndio, na hata Sabbath. Sabbath maana yake inamaanishanga rest, ni pumziko. Sabbath ilikuwa inaanza 6 to 6, 6 to 6. Ukiingia hata church 6 unafaa kutoka 6. Ni ile sasa tumeweka time tukifundishwa kidogo tu hivi, wakati tunasikiza God masaa 2 tunaanza kusema time imeisha. God tunafaa kuimba, kuworship, kuomba, baadaye tunatulia, tunasikiza God. Na una haraka. Mimi kuna time nakujanga hapa church sasa hakuna kuomba. Kama Monday mimi siombangi sana. Monday ni siku yangu ya kukuja hapa na nitulie, nikae tu bila mambo mengi. Na naweza toka niende kazi hata saa 8 ama saa 9. Na hata nikienda natulia. Sina haraka ya maisha hata kama kuna shida. This time Abraham ametulia masaa ya jioni, masaa ya saa 8 hivi. Na ile kitu ambacho aliona mahali pale, alipoinua macho anasema, so he lifted his eyes and looked, and behold, three men were standing by him. These three men, and when he saw them, he ran from the tent door to meet them and bowed himself to the ground. He bowed ni ile kuwapa heshima. Hii si ile bound ya kuworship. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile heshima kwa wale watu wageni. Na this time kuna kitu moja nataka ujue hapa. This time Abraham anakaribisha hao watu, hajui kama ni God. Hallelujah. Ajui kama ni God. Ni ile ilikuwa tabia ya Ibrahim kukaribisha watu. Alienda, alipowaona tu wanakuja, alifikiria ni watu tu wa kupita tu. Ni watu tu wa kupita, lakini akakimbia kuenda kuwalaki. Alipowaona na akawainamia mahali pale. So ilikuwa ni tabia ya Ibrahim kukaribisha watu mahali pale. Nilikuwa nasoma, mimi huwa nasoma sana vitu kama hizi, nikiona natafuta, kuna vitabu zinaitwa, kuna commentaries. Nasoma nione nini hao watu wanasema. Nilipopatana hii nilistuka sana ya kwamba Abraham hakukaribisha wale watu akijua God yuko pamoja na wao. Hakujua, lakini ilikuwa tabia yake kukaribisha wageni. Na hiyo ndio inatuambia watu wa Mungu lazima wawe wakaribishaji. Yaani mtu amepita kwako, unamkaribisha bila kujua ni nani unakaribisha. Na ile kitu alifanya, alinama kuwapa heshima. Hawajui, lakini anawapa heshima. Na hata wewe mtu akikukaribisha, hiyo mtu hakujui na akuinamie, kwa mfano uwe ni tajiri, unaweza fanya something. Na ndio maana hata kanisani tunawekanga watu wale wanajua kukaribisha. Huwezi kuwa kanisani mtu hujui kukaribisha. Hata huwezi kuwa asha mahali pale tu na hujui kukaribisha wageni, Uko kwa shida. Unaweza karibisha mgeni, hawa ndiye anakuja kubadilisha your life completely. Unaweza karibisha mwanaume mmoja kwa nyumba ama mama mmoja kwa nyumba, life yako i change completely. Unaona watu, mama kama yule alikaribisha Elisha. Unakumbuka huyo mama kwa sababu alikuwa tu anapita tu, lakini mama akaona, kwa sababu mama alikuwa tajiri, akasema huyu mtu hapa, hao watu wanapita hapa kwa sababu kuna Elisha na Gehazi, mimi hao watu ni watu wa Mungu. Na akaambia mume, tuwakaribishe tu na tuwatengenezee nyumba. Nini li change? Walipokaribisha Elisha nabii wa Mungu, life ya hiyo nyumba ili change completely. Wako, maisha yako ibadilike na maisha tana naye katika seti. Ukipita tu uongee naye, umuonyeshe njia na nini, life yako ichange completely. Hata uende, kuna wale watu mmezoea hata mtu mjui unamuongeleza vibaya, unaona kama anakusumbua, hata mkipatana naye mimi ni angel huyo, unakataa. Ni angel ambaye angekupeleka Amerika na akupeleke China kuendea vitu. Haleluya. Kuna watu mimi nimeona, kuna jamaa mmoja nimeona huko wakati tumekuwa tukifanya biashara huko Meru. Alikuwa na kaduka dogo tu kuuza hizi vitu za simu wakati zilitokea. Akaanza tu kuwa tu anauza hapo. Wakati Ndenje tuliingia Kenya hizi vitu, wakati Kibaki ameingia na nini na nini, kukawa kuna Mchina amekuja anatafuta mtu wa kuuza hizi vitu za TV. Huyo jamaa akamkaribisha sana Meru. Alipomkaribisha huyo mtu, hapo ndio life yake ilichange completely. Completely, maisha yake ikabadilika. Akaanza kuuza. Sisi tulikuwa tunaenda kwa duka yake kuangalia, kwa sababu ameweka duka kubwa iko na ma TV ya colored na nini na nini. Na hana pesa, hakuwa na pesa. Ni Mchina tu aliingia, akamkaribisha, akamuonyesha njia, life yake ilichange hapo completely. Even today ni tajiri mkubwa sana. Hawa watu hajui God yuko. Kuna watu wanasemanga hawa watu ni God alishuka katika ile Trinity, ile utatu, lakini hapana. Ukisoma Bible vizuri ndio utaona ni God alikuwa peke yake na two angels. Kwa sababu our angels, wakati tunaendelea kusoma ndio utaona ndio walitoka wakaenda kusoma Sodom na Gomora. Tutaona hapo. Lakini God alikuwa katikati yao wa angels watatu. Na just imagine angels na God wanakaa kama mwanadamu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I think wale mko pale mnaficha watu. Hata kama mnachukua mchukue tu pole pole. Kwa sababu nataka kuhubiria watu nikiwaona. Na hata wale wako hapa mnaweza kuja kwa hizi vitu mbili ziko mbele. Ken tafadhali, mnaweza vuka hapo mbele. Ndio tuweze, natakanga kuhubiria watu nikiwaona uso. Ili nione kama hili neno linaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule asikii neno. Yule asikii neno, mimi nikimwangalia uso tu najuanga. Najuanga huyu mtu amekauza moyo. Bwana asifiwe. Ndio nahubiri nikikuombea. Nikiomba tu kwa moyo tu. Nahubiri tu lakini naona sema huyu huko ndani. Nahubiri nikifanya hivyo kwa sababu mimi ni baba. Bwana asifiwe. Akainama. Verse 3. And said, my Lord, if I have now found favor in your sight, do not pass on by your servant. Ile kibali ni ile kama utanikubali usipite, ukuje, usipite mtumishi wako, usinipite. Unaona hata watu kuja kwako, hiyo ni favor. Haleluya. Hata mimi kusema nitakuja kwako ni kibali. Hata nyinyi kuja hapa ni favor. Wakati mgeni amepita nyumba nyingi akaingia kwako, hiyo ni kibali umepata kwa God. Na siwezi chukua mgeni ni wa kunisumbua. Siku hizi ndio tunakataa wageni. Ndio watu wanaona watu wale wanakuja kwao, wanakuja mimi kukula vitu zao, wanakuja kuharibu. Hata huyo mtu amepita hawezi hesabu ni favor.
Mboma zile asitembelewi, mjiangalie sana. Hata ukiona watu wakujangi kwenu sana, wageni kutoka mbali, hata katika kanisa kama hili, tukiona wageni wakuji, tunafaa kujiangalia. Hatuna kibali. Ile kitu itakwambia uko na kibali ni wakati wageni wengi wanakuja. Haleluya. Unajua mimi nikienda nyumbani nasemanga hata watu wasiingie, hata walevi wanataka kuja, hata wengine wanataka. Nasema tu tafadhali, kwa sababu nataka kupumzika. Wakae kando. Wanataka kutukuja. Hiyo ni nini nakwambia? Uko na favor. Lakini wewe unakaa kwako, hata usalimii walevi, usalimii watu wengine, hauna haja na wao. Wewe ni mtu ambaye hauna favor. Favor uko na shinda. Usiulize kwa nini watu wanaendanga kwa watu wengine hawaendi kwetu. Na mimi kuna kitu Kenny amesema nikaona, na hiyo wakati nilienda hiyo sherehe, nilikumbuka sherehe yangu nilifanya hapo. Hata watu wengine walikuja sikutuma. Hiyo ni tango favor. Just unapata watu alikuwa anatarajia watu 400, lakini wakakuja sainti ya elfu. Ni nini hiyo inakwambia? Kuna favor fulani. Na wewe unatumana watu wale wanakuja, hata wale ulikuwa umealika wanakataa, wanakupigia kesho wanakuambia sitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha wewe unahitaji kuomba sana na kuendanga kwa watu wengine. Abraham alipata favor katika hiyo mji. Kulikuwa na watu wengi sana, lakini hao watu watatu hawakuingia kwao, waliingia kwa Ibrahim. Ni kumaanisha Ibrahim alikuwa na kibali mbele za Bwana, alipata favor before God. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea upate kibali leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, ili Bwana asikupite. Haleluya. Kuna ile wimbo watu wanaimba, Bwana usinipite, Bwana usinipite Mwokozi. Ni kumaanisha alikuwa anapita akienda kwingine, ndio ukamwambia usinipite. Haleluya. Na mimi sitaki, na wacha wakati anakuja kwangu umuite tu, lakini alikuwa na mission. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa wimbo inasema Bwana usinipite Mwokozi. Alikuwa anaenda wapi ndiye akupite? Kwa sababu hafai kukupita, anafaa kuja kwako upate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea ili kanisa lipate kibali. Bwana aje mahali hapa, akuje mahali hapa, atutembelee mahali hapa, atembee katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asikupite. Na ndio Abraham anamwambia Bwana, mimi ni kama nimepata kibali, kuja tu ukae. Anapembeleza vitu zake zikuliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na verse 4, nakimbia tu kwa sababu leo twende verse 4, niwekee na Kiswahili. Niwekee na Kiswahili ndio tuendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza ile anafanya hapa sasa ni matendo mazuri ya Abraham. Anasema na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Matendo ya Abraham kwa wale wageni, number 1, anaitisha kitu ya kumsafisha. Na kuna kanisa moja ilikuwa inasafisha watu mikono. Ile kanisa iendange hospitali miguu. Na hiyo kanisa, kuna ile kanisa ambaye watu waendange hospitali walikuwa wameanza kitu. Ukiingia kwake tu hivi anakuosha miguu. Ndani anakuosha mguu ama nani unaosha miguu hapo. Lakini hiyo sasa si matendo mazuri. Bwana asifiwe. Sisi hatufanyi hivyo saa hii. Lakini alionyesha unyenyekevu. Na maji inakuonyesha ya kwamba umewakubali waingie kwako. Ni kuwakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kitu iko hapa, maji ikuje ili tuweze kukukaribisha. Na kuna kitu moja tumeambiwa wa Kristo, tukaribishe watu, kwa sababu katika ile kukaribisha tutakaribisha malaika. Hebu niwekee Hebrews chapter 13 verse nikuonyeshe. Katika ile hali ya kukaribisha ndio tunakaribishanga angel. Angel anaweza vaa mwili wa mtu.
Hebu niwekee Hebrews Waibrania sura ni ya 10 na ya verse 2. Anasema, do not forget to entertain strangers, for by so doing some have unwittingly entertained angels. Hebu niwekee na Kiswahili. Niwekee na Kiswahili ndio iseme vizuri. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Pasipo kujua. Kwa hivyo wakati umekataa kukaribisha wageni, haujakaribisha angel. Kwa sababu anasema kwa hivi ndivyo mnakaribishanga angels ama malaika katika nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema, na hii ni tunda la kukaribisha, pia ni tunda la Roho. Biblia inaambia kanisa ama wateule, muwe wakaribishaji. Ukiona wewe upendi wageni kwako katika nyumba lako, umekataa angels. Na hawa angel ndio wako pia ni messengers, wako na blessing ya your life. Hallelujah. So wakati unakataa kukaribisha, hata wale mnaonanga wageni katika kanisa, unaanza kuwadharau, kuona watu si wazuri, maybe wamekuja kuchukua nafasi yangu, wamekuja kufanya. Wewe unafungia malaika wa Bwana katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi ninaombea hii kanisa liwe la wakaribishaji. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Unaona wale mnaona vijana ama wamama, badala muwakaribishe, mumefungia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawapendi kuona wageni. Mgeni tu akiingia hata hajui ni nani, anaanza kumuongeleza vibaya na kumtukana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikataa God. Hallelujah. Wengine mmefungia, na ndio mnaambiwa msisahau kufadhili. Kufadhili ni kutenda mema na kuwa na mercy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni. Wakati na hii ndio ile Abraham alifanya. Kama haukaribishangi, yani wageni wakikuja, wewe ndio mtu wa kwanza kuongeleza vibaya na kuambia vile kanisa iko na weakness na kuambeleza moshene, unafukuza malaika wewe. Uko na shida kubwa, unahitaji kuombewa. Wageni wakikuja wanakaribishangwa na wanaambiwa vile kanisa letu liko nzuri na wanaambiwa vile tunatenda mambo mazuri. Lakini wewe ndio mgeni akikuja ndio wa kwanza kumwambia, ni sawa tu, hata sisi tunavumilia. Hili kanisa hakuna mtu mzuri sana, watu wote tu ni neema ya Mungu. Hapa ni senti wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna mwenye dhambi yako hapa. Wao nyinyi mmesamehewa dhambi. Nyinyi ni senti wa Bwana. Haleluya. Na yule ako na dhambi inaondoka. Haleluya. Hawa ni saints. Si wewe kusema kanisa liko mbaya anga nini. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Wewe unakaribisha angels. Na wale mko asha na wale mko pale kwa mlango, usiwekange stone sana ukikaribisha mtu. Hati hapo wewe unaenda kusalimia mtu then sura inakunjangamana hivi, uko unashinda. Na hapa kuna watu walikaribisha Yesu, alikuja wakamkataa, na Mungu na ile siku ya mwisho atawaambia nilikuja kwenu mkanikataa. Hebu niwekee Matthew 25:35. Matthew 20, niwaonyeshe tu tafadhali, nionyeshe kitu hapa ndio muweze kujua kukaribisha watu. Sasa wakati wewe unakataa kunikaribisha kwako, ukona unahitaji neema. Ukiona watu hata una siku kweli umenialika kwako kama mchungaji na wazee tukuje hapo, na nitakuonyesha tukikuja vile tutakula. Nitakuonyesha hapo chini tutakula sana, kwa sababu iko hapo chini. Hallelujah. Hebu niwekee tu na Kiswahili tusome. Inasema hivi: kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Ni Yesu aliambia hilo kanisa. Hebu Na kitu nataka, hebu endelea tu hapo pengine. Endelea. Nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa, wachana hiyo. Sasa hebu enda 40 what? Enda 40, 42. 42. Kwa maana nilikuwa na njaa musinipe chakula, nilikuwa na kiu msininyweshe. Yengine, nilikuwa mgeni msinikaribishe, nilikuwa uchi msinivike, nilikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Prison. Sasa hii hapo chini anauliza, ni lini Bwana ulikuwa mgeni tukakataa kukaribisha? Ni kumaanisha alikuja hamkumjua. Alikuja. Lakini hii hapo chini hawa ni wengine. Kuna wale walimkaribisha wazuri, anawaambia ingieni sasa katika furaha. Lakini hao wengine walikuja akiwa uchi na akiwa na njaa na akiwa mgeni, wakamkataa. So anawaambia nyinyi mlinikataa. Just imagine unaenda jehanamu kwa kutokaribisha mtu. Yaani unafungiwa mbingu kwa kutokaribisha mgeni katika nyumba lako ambaye anapita, badala umkaribishe unaambiwa nilikuja ukanikataa. Hii si dhambi ya uzinzi, hii ni sini ya kutokaribisha mtu. Unaona vitu zile Bwana Yesu asifiwe. Vitu zile ambazo zitapeleka watu jehanamu zingine, kama Mkristo unahitaji neema. Hii si dhambi ya ulevi ama wizi ama uongo. Hapana, ni kutokaribisha, kutoongeleza mgeni vizuri na kumwelekeza katika njia za Bwana. Yaani wewe wakati unakataa kukaribisha mtu kwako. Bwana asifiwe. Tukiwa ndoa kuna mahali tulikuwa unajua ukiwa na vitu watu wengi wanatakanga hata watoto kukuja kucheza kwako. Bwana asifiwe. Wanatakanga hivyo, tunataka kuenda kupiga boli huko, ndio mpira iko ile ya pumzi. Huko ndio tunataka tu tufungue mageti tuchezee huko. Ndio tukule kitu kwa sababu huko tunapata kitu. Lakini wao unafukuza hao watu. Ni Yesu. Bwana asifiwe. Ulimkataa. Abraham alikaribisha hawa wanaume watatu, akawakaribisha kwake na akawapea maji ya kunawa miguu. Hii ni kuonyesha heshima. Walikuwa na vumbi. Unajua kuna watu huwa wanafikiria Mungu atatokea na wakati huu tuko na glory kubwa ndio mjue ni God. Hapana. Ndio nimekuambia Mungu anaweza kuvaa nguo ingine na akuja kwako. Mimi nimeona watu, nimeona tu clip twingine naangalianga saa zingine. Naona watu katika hata manager, watu wanauza magari na nini na nini. Mtu anaingia kutafuta, ni mtu mkubwa, maybe CEO. Anaenda anavaa nguo si nzuri, si nzuri. Anakuja tu akipima watu wake. Anakuja na nguo ambaye imekatakatwa. So tule tu mtu tumeandikwa. Akiingia tu wanaanza kumwambia rundi, rundi. Wewe hufai kuwa hapa. Wewe huwezi nunua hii gari. Wewe huwezi fanya, wewe huwezi fanya. Lakini hawajui ni CEO ndio mwenye hiyo kampuni, ni vile hajaionekana. Baadaye anaenda anatoa nguo, anakuja tu anamkaribisha. Ndio anawaambia, ha, nyinyi nyote kazi imeisha. Why? Kwa sababu hawakukaribisha CEO. Watu wengi wako hivyo. Ni maybe mnangojea God akuje na mambo makubwa. Mungu atakutest katika kumkaribisha. Haleluya. Na hii kukaribisha ndio maana hata Yesu alisema mahali pote mtaingia mpewe maji ya kunywa, tamkeni blessing. Na naambia mkiingia mkaribishwe, ingieni hapo mkule na then mtamke baraka. Because kukaribisha mgeni nini inakuja inaleta blessing. Na ndio maana nikawaambia ile story ya yule mama anaitangwa, I think ni Shunammite woman. Alipokaribisha Elisha, nini ilifanyika? Alipata mtoto. Wengine wala, kuna manabii wako na blessings zenu lakini mmewakataa.
Katika mioyo yenu. Mioyo yenu, mimi uko hapa, hata katika moyo wako hakuna mahali umeniweka mimi kama nabii. Hata nikinena neno la kinabii halitakusaidia. Because in your heart haujatukaribisha, haujakaribisha watu. Mimi napendanga watu wale wanakaribishanga watu wa Mungu sana katika, hata kama mjui amesema mtu wa Mungu mkaribishe, don't worry. Na ukaa hapo kwa sababu kuna spirit ya discernment, utajua. Lakini kuna watu wakisikia today ndio ile kizazi kimetokea, ukisikia huyu ni mtu wa Mungu ametokea, unaanza kumwangalia amevaa aje, amekuja aje, ako namna gani. Baadaye unakosa God. Kuna vikao zingine tulikuwa na nikaondokea. Nilikuwa naona kuna ndugu tulikuwa naye hapo katika hiyo fellowship. Hakuwa na kitu. Hakuwa na kitu, lakini wale walikuwa wametusimamia, nikaanza kuona wakati anataka kutoa point yake aongee, wanajaribu kumzuilia. Na ni mtu ana pesa ana nini, ni sawa, lakini ako na wisdom of God. Sasa nikiwa hapo nikauliza, why mnazuilia huyu brother kuongea hapa? Kwa nini? Lakini wanajifanya vile wako sawa, wanajaribu kuangalia nini ako naye. Kwa sababu huyu ndugu Yesu tumeplan, tumeongea, ana pesa, atakuja. Sisi tukitoa pesa na kutufanya mambo yale mengine, yeye hatoi kwa sababu ana. Lakini hao nao wanasimamia, wanaanza kumdharau. Nini? Wanakataa God. Wengine ndio utaenda heaven, ulikuwa una preach sana na ulikuwa unafanya vitu mingi na unaimba hapa na kufanya vitu mingi, utaenda tu uzuiliwe. Na ulikuwa mama mzuri sana, lakini uende uambie, kuna mgeni alikuja, wewe haukumkaribisha, haukumuonyesha njia. Na ile sheria moja ya wana wa Israeli waliambiwa wasipoteshe mgeni njia. Ni law katika Exodus. Ndio ilikuwa ukipotesha mgeni njia, hiyo ni iniquity, ni dhambi, ni sin, kwa sababu mgeni ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ilikuwa sheria. Ile kitu kingine walifanya, verse 6. Verse 6. Tunaendelea tu, tuko almost to finished. Verse 6. Genesis verse 6. Aha. Nitaniwekea tu na Kiswahili, tunaendelea kusoma pole pole. Niwekee tu na Kiswahili. Bwana asifiwe. Kama unaniona nifungie mkono, hallelujah. Najua hata watoto tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unafaa kukaribisha. Hata kama ni nani, mkaribishe na Mungu atakusaidia. Na wacha niwaambie kitu moja. Sisi ndio tunaogopa tu. Wewe umelindwa na God. Ukikaribisha mtu mbaya, Bwana atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Atakusaidia kwa sababu wewe umelindwa na Bwana. Sisi tunakaribishanga watu wote. Haleluya. Akiwa ni mbaya, Bwana atamuondoa. Haleluya. Wewe umelindwa, hauogopi. Anasema basi Abraham akaenda Hemani kwa Sara. Akasema, tayarisha haraka vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Na hii ni kitu, hii ni challenge kwa women. This is challenge women. Na women wengi wakati mgeni amekuja, hata ndio mnakuwa shinda. Kwa bwana, na wacha niwaambie kitu moja, wale mko na kama 6 years sasa Mungu ameanza kutuinua kuwa pastor na kuwa nini. Sisi kwetu wageni wanaweza kuja anytime na hatukuwatarajia anytime. Nairobi tu ndio anasemanga, kwa nini hukupiga simu ukisema utakuja? Why? Wageni si lazima wapige simu wakikuja kwa mtu wao. Ile kitu utaona hapa, Sara aliambiwa harakisha kutengeneza mkate. Na hii sasa ndio inatuambia, mimi Sara unafikiria alikuwa amenyamaza? Mimi kuna something alikuwa anafanya. Lakini akawachana na hiyo, akaenda kutengenezea wageni. Lakini sisi hapa today, mume wako akuje hapa akwambie enda harakisha pikia hao wageni chai. Unaanza, ukienda tu unaanza kunungunika na kupiga kelele. Ni women. Yaani tukwambie kwa mfano, nipate mke wangu wageni wamekuja, nimwambie hizo vitu unafanya za kufua wacha nazo, enda tupikie. Unaweza wacha utupikie kwa sababu wewe ni Mkristo. Wacha tu kwa sababu your Lord amesema Ambaye ni bwana yako amesema uachane na hiyo uende ufanye hii. Ni nani anaweza wacha hiyo? Nyinyi mko hapa women. Ama unaanza kuambia mume wako, unakujanga na wageni hukutuambia, huwezi tueleza, wageni umetuletea hapa. Unaanza kelele na hiyo inakuwa vita sasa hapa kutoka hapo. Kuna ndugu moja alikuwa ananipea story wakati hakuwa ameokoka. Ndugu tu akaenda kumtembelea. Akaambia mke wake, kuja ututengenezee kitu. Mke akuji, anaendelea tu kufua. Si ukuje. Na unajua mwanaume akiambia mke wake something akose kufanya hapo hapo mbele ya wageni, hakuna kitu inatudunishanga kama hiyo. Unasikia kudharauliwa kabisa. Yaani uambie mke wako fanya something mbele ya watu, badala akimbia kuja afanye, anaanza shughuli zake, anazunguka anaenda, anazunguka anaenda. Mume alikimbia huko mahali alikuwa akampiga slap. Yaani nakuita usikii. Ni nini hiyo? Ni huyo si binti wa Sara. Binti wa Sara akiambiwa na mume wake kuja haraka, kuna wageni wamekuja, hata kama alikuwa kwa shamba, anaweka hapo, anaenda kufanya vile mume wake anamwambia. Na hii ndio nakwambia, hii ni challenge. Daughters of Sarah, lazima ujue wakati mume wako uko na mume akikuita ufanye something, si kuuliza. Ile First Peter chapter 3 anasemanga mkuwe kama wanawake wa kitambo walitii bwana zao wakiwaita my Lord. Ni Sara aliita mume wake my Lord. My Lord ni kumaanisha ile chochote Lord atasema nitasikia. Akisema hivi namwambia yes sir. Hakuna kitu Sara alienda against Abraham. Hata time alimwambia enda danganya mume huyu ni ndugu yako, alienda na akadanganya. Ni baadaye Ngondi alitokea kwa sababu his Lord, bwana wake alimwambia. Sasa wewe unaambiwa na mume wako something unakataa. Wakati mimi sitakange kusema vitu zingine because mnaweza ona kama sisi pastors tuko na moshene. Tunaendanga tu tunanyamaza tu, tunaona vile mnafanya. Tunanyamaza tu. Sisi tunakaanga kama waimbaji. Mpaka tunaanza kuona sasa neno la Mungu linaanza kujia hapo. Huyu mume, huyu mke ako na shida. Anahitaji tu Mungu. Kuna mahali nilienda nikaona mume amefunga, tukiwa hapo I think nikaona mume anafunga ile thermos. Ikiwa tu vile imetolewa chai nini, nikaona anafunika. Mke alimletea shinda hapo mbele yetu. Alikuwa anamwambia hapo chini. Sasa haoni kama naona, na mimi nikajifanya sioni. Namwambia, wewe kwani wewe hauna akili, iko na moto, iko usifunge. Na mimi sasa nikajifanya niko na shughuli, lakini niliona mke ambaye anadharau mume. Nilijifanya. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Si Sara. Sara ni mtu anaambiwa wachana hiyo kazi, tutengenezee na ukande something afanye. Na hizo vitu zilikandwa mikate tatu, si kidogo. Ni kitu ilikuwa kama ya sherehe kubwa. Au na hii ndio inatuambianga ngondi huwa anakula sana. Hebu niwekee na Kiswahili. Bwana asifiwe. Akaanda hiyo mikate. Then Abraham, hebu enda hapo wengine. Ligiza hapa. Abraham akapiga mbio kwenda kudini katika malisho. Akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaharakisha kuiandaa, akaiandaa ile ng'ombe. Hii ng'ombe, na ujue this time Abraham hajui kama ni God. Hii time Abraham hakuna mahali wamejiweka ni God, ni wageni tu. Ni nani anaweza tufanyie hivyo? Kama nyinyi mnalalamika na sisi tukikuja hapo. Hallelujah. Na hebu tuende hapo pengine kuna kitu nataka kusema hapo kwa kukula. Unajua nyinyi mnaonanga kama mgeni akikuja kwako lazima akule. Na mnatuandalia sherehe kubwa. Na mimi nikikuja kwako nitakuja na wazee wanajua kurarua mbuzi mzima. Tunairarua hapo mzima na inaisha. Kama ngoti. Unajua hakuna mtu alikula kama ngoti. Ngoti anakulanga. Hallelujah. Angalia, akatoa siagi na maziwa na ndama. Hii siagi ni maziwa kubwa. Na hii vitu zilikuwa zinaweka maziwa na ndama. Aliyoiandaa akawaandalia Mbele yao, akaiweka pale, hii ni fundi. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Abraham hakuuma kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakala, Abraham akiwa anaangalia ng'ombe mzima, wanaume watatu. Sasa ngondi anakulanga. Ngondi usichezee ngondi. Bwana asifiwe. So watu wa ngondi wakati anakuja kwako wanafaa kukula mbuzi mzima na wamalize waende. Na sijajua kwa nini ngondi na kukula ni hatari. Najua Mungu anakulanga sana. Hawa ni ama mjaijua tena ngondi anakulanga. Kwani zile sacrifice zote zilikuwa zinafanywa katika Old Testament zilikuwa zinaenda kwa nani? Ni God. Na ukichezea fundi yake, kwanza Mungu hakuna kitu alikuwa. Ukichezea fundi ya God ulikuwa unamenyana na yeye. Fundi ya God haikuwa inaguswa. Huyo ni mzee. Hallelujah. Fundi yake ile ambaye amesema hii ni ya God haikuwa inaguswa na mtu. Ungegusa ungepambana. Mwenye tu alikuwa amekubaliwa kukula hiyo fundi ya God ni kuhani peke yake, ndiye alikuwa anakulia God. Kuna moja na ilikuwa against kukula hiyo fundi. Na sisi ndio sasa saa hii sisi ndio tunakulianga ngondi. So hata nikikuja kwako nirarue kuku mbili na niende na nifanya fanya hivi, usijali na mimi. Bwana asifiwe. Hiyo ni kawaida. Haleluya. Unajua tunaweza kuja kwako na wazetu kule hapo waanze, tukimaliza waanze kusema na wazee wa kanisa wanakula. Si ngondi anakulanga, alikula ng'ombe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio tunabeba ngondi. Haleluya. Ama mnaogopa tukuje kwa ndio tusikule fundi? God alikula ng'ombe, mikate, maziwa akamaliza wakiwa wanaume watatu. Na wanaume si wa kukula chakula kidogo. Haleluya. Wanaume tunakulanga mingi. Na ile kitu utaona hapa katika hii hali ya kukula, hata Yesu. Unajua Yesu alikula mpaka akaitwa mlafi. Si unakumbuka hiyo? Yesu ndiye hakuwa na hata wakati wa kukula angeingia tu kwako, ile kitu alikuwa anauliza ni fundi. Hata wakati alifufuka, alipoenda tu kwa mitume, aliuliza nini mko nayo huku mnipe? Akaambiwa ni samaki iko hapa. Ndio akakula na akakula. Bwana Yesu asifiwe. So God huwa anakula. Na ile kitu ilifanya Mungu hata akosana na wana wa Israeli, aliwaambia mmekataa kuleta chakula katika nyumba langu, mtaniona nyinyi, mtaniona kwa sababu mmekataa kuleta fundi katika nyumba la Mungu. So hii roho ya kusema usilete fundi katika nyumba la Mungu, ama kuna watu wanakatanga hata kupikia pastor. Sisi tunakulanga sana wachungaji. Nikitoka hapa niende pale, natakanga kwanza sahani ile ile mzuri kabisa, kwa sababu nakuanga nimewezwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi ndio kunatokea watu wakisikia pastor anataka kukula wanapiga kelele. Kama ndugu mwingine alienda amebebea pastor mayai na maziwa, akaenda akaambia mke alikuwa anaenda kanisa, pikia pastor. Mke akaenda tu akatengeneza vizuri. Akakuja naye hapo kwa meza, akakula yote. Pastor akamuuliza mume akamuuliza ni aje? Hakuongea. Walipo pastor akakasirika sana, akatoka. Akaenda akaambia ndugu, huyo mke si mzuri. Bwana asifiwe. Huyo si wako. Nimekuwa na kusema kweli ni kama pastor alilaani huyo mtu kwa sababu today hawako na yeye, waliachana. Waliachana kauli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu nilisikia akisema ati pastor akipikiwa kitu, unajua huko kwetu walikuwa wamezoea wamama wanabebea pastor na wazee wa kanisa fundi. Sunday inapikwa vizuri na wamama wanajua kupikia pastor. Wanapika vizuri, wanaweka. Sasa pastor akakuja, mzee wa mboma akakuja akasema hii chakula ni ya pastor. Akaita watoto wote, akawawia. Akaenda. Mama akasikia vibaya sana, lakini akaenda church. Bwana asifiwe. Usikuwe kama huyo mzee. Mimi sitaki kusema vile mambo inakuanga hapa. God alikula. Elijah, nini ilifanya Elijah abariki yule mtu?
Sasa na hiyo akaenda lakini sisi hapa
Yule mama walimpikia. Unakumbuka Elijah wakati alienda akaambia mama, mama tafadhali ukienda kutengeneza hiyo mkate ya kwanza ni yangu.
tukuje, na unajua mwanaume akiambia mke wake something akose kufanya hapo mbele ya wageni,
Ni kumaanisha ya kwanza ni ya God. Na ng'ombe ile nono ilikuwanga ya God.
unasikia na hiyo akaenda.
Unaona ungekuwa na ng'ombe kundi mzima uhesabu 1 2 3 9, wakati inafika ya 10 kilikuwa kinatokea kile kikubwa kabisa.
Lakini sisi hapa
Kinatokea kikubwa 10.
Pelekea ngondi. Inaenda inachinjwa na ngondi anamaliza yote. Bwana asifiwe. Elisha ni hivyo. Alisema ya kwanza, mama, ukienda kutengeneza ya kwanza, niletee hiyo ya kwanza nikule kwanza. Na alipokula nini ilifanyika? Blessing. Ukiona kuna vitu zinafanyika kwako hazifunguki, tuandalie meza mzuri, wazee tukuje turarua hapo. Tukule, tukishakula sasa sikiza hapo walipomaliza kukula, wakitoatoa toothpick hapo kitu kwa mdomo wakifanya hivi, Gondi anafanya hivi. Hebu weka hapo verse 9, verse 9 tuone. Sikiza. Sasa walipomaliza kukula, ndiye anamwambia, akamwambia, yu wapi Sara mkeo? Sasa wamemaliza, sasa wakati wamekaa hapo, anafanya fanya hivi, anamuuliza, mke wako ako wapi? Akasema yumo hemani. Leni akasema, hebu sikiza, sikiza sasa, kwa sababu ameshiba ile kitu inatokea. Akamwambia, hakika, sasa hiyo ngondi ameshiba, tumbo iko sawa. Bwana asifiwe. Hakika nitakurundia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Kwa sababu Ngondi ameshiba, sasa amepata power ya blessing. Hallelujah. So the time tunakuja tukishiba hapo. Unajua mimi nikikuja nikula nasikianga maombi wakati naomba hapo nasikia. Hallelujah. Nasikia kuanza tena. Kuna mahali nimealikwa nikakula, wewe acha bana. Tunajaribu kumaliza maombi nasikia hapana, hapana, huyu anafaa kubarikiwa tena. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So tuandalieni vitu tukule. Hallelujah. Wewe unasikia ati pastor anakula, tunakulanga na tumekubaliwa na Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God alipokula akaambia Sara, njoo utapata mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Akaambiwa utapata mtoto wa kiume, mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Alisikia kando, ni amefichwa mahali. So anasikia vile hao wanaume wananena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ni watu ambaye, hii ndio inatuambia sasa, ni watu walikuwa wanajua Abraham, hallelujah, na mke wake, na walijua ana mtoto. Kwa hivyo ile ng'ombe ndio imefungua blessing. Na hii ndio ilifungua blessing kwa yule mwanamke mjane. Sasa nyinyi mkiniweka na njaa sana, blessing inaweza kosa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kukula ni muhimu sana. Hebu sikia hapa. Sikia hapa verse 11. Verse 11. Nataka tuko almost kumalizia. Basi Abraham na Sara walikuwa wazee wenye umri mkubwa. Walikuwa wazee na umri wao ni mkubwa. Na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake. Kwa hivyo alikuwa amepita ile kiwango ambazo inahitajika katika women ndiye aweze kupokea mtoto. Haleluya. Na ni kweli mtu ambaye ako na miaka 90 kupata mtoto alikuwa amepita ile kiwango ya science. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Abraham alikuwa na 99 years this time. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio inaniambia hata kama umefikisha miaka mingapi, Bwana atakutembelea, Bwana atakuja kwako, Bwana atashuka kwako.
Yes. Yes.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Haijalishi uko na miaka mingapi, kama unahitaji blessing ya Bwana itashuka kwako, atakuja kwako, atasaidia maisha yako, atasaidia nyumba lako.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Kama nisikia sema yeah.
Yes.
Ninaombea baraka katika nyumba lako.
Yes.
I speak blessing now katika maisha yako.
Yes. Yes.
Haijalishi ni miaka mingapi umepita, God is coming kwa ajili yako.
Yes.
Kama nisikia sema amen.
Amen. Yes. Amen.
Yaani Sara na Abraham walikuwa wamepita kiwango ile inafaa. Unajua ni ile tunasemanga mtu kama amefikisha miaka 50, science inasemanga huwezi pata mtoto, oh, 45 hapo ni neema. Hii sisi hatujali hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao walikuwa wamepitisha miaka, hata utasikia na ushangae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni wewe Sara, Kwa sababu ni kitu ambazo ni za ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna kitu unaweza cheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme ai, ni mambo haiwezekani. Hata kama kwetu kuko namna hii inawezekana namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ungecheka. Unajua kuna vitu unaweza ambiwa uone kama hao watu wana joke. Kwa sababu hata Sara hajui kama ni God. Hajui. Anasema hao wanaume wanakona mzaa, wanaleta mzaa, mimi ni ng'ombe wamekula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakuambia kuna neema katika maisha yako.
Yes.
Sara kujua kuna neema ambayo imeshuka katika maisha yake. Hiyo neema ninakuombea leo ikashuka katika nyumba lako.
Yeah. Yes.
Kama mimi ni wewe naweza sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaomba baraka ikashuke kwako.
Yes.
Amen.
Amen.
Yaani alikuwa amepitiza miaka ile ya wanawake. Twende hiyo ingine. Haleluya. Kwa hivyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Yaani niwapo mkongwe hivi naweza pata furaha, nimezeeka, nimelemewa. I think hii ni kitu watu wanauliza, kuna time nitapata furaha katika maisha yangu, katika nyumba langu, kuna time nitapata furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hii ni kitu ya kushangaza. Hata wewe ndani ya moyo unaweza kucheka useme ai, inawezekana namna gani? Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kitu ambazo anacheka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ako kando anauliza nitapata furaha tena? Nikumaanisha furaha ya Sara ilikuwa imeondoka. Haikukuwa na hata mtu akiwa na Mungu hakuna kitu mzuri kama furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa vile anasema verse 13. Na haijalishi kama uko na uzee miaka ngapi. Bwana akamwambia Abraham, mbona Sara mkeo mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kwa nini anacheka? Why? Nikuuliza, atapata mwana akiwa mzee? Sasa ni God anamuuliza. Enda hiyo ingine. Verse 14. Kuna neno gani lililo ngumu la kushinda Bwana? Ni neno gani ambalo ni ngumu la kushinda Mungu? Kwa muula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kuume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni jambo gani lililo ngumu kwa Mungu? Na watu wengi wanashindwa ni nini ambayo ama God kwani ameniacha? Niko na neno leo. Hakuna kitu ngumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kilicho kigumu kwa Bwana. Hallelujah.
Amen.
Anasema, is there anything too hard for me, for the Lord? Too hard. Yani iko ngumu zaidi ambaye haiwezi ikatokea katika maisha yangu. Hii ndio najua hakuna kitu kigumu kwa Bwana. Hata mambo ambayo inaonekana kama haiwezekani, kwa Bwana inawezekana.
Yes.
Hata mkongwe anaweza kupata mtoto, hata bikira anaweza kupata mimba na azae mtoto.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ambayo inaonekana ni ngumu kwa wanadamu, kwa Bwana inawezekana, kwa Mungu inawezekana.
Yes. Yes.
Ile kitu unaona kiwezekani katika nyumba lako inawezekana.
Ndio. Yes.
Kama nisikia sema amen.
Yes. Amen.
Ile unaona kana kwamba haiwezekani, leo hii niko na ujumbe kwa maisha yako. Itawezekana kwa Bwana, itawezekana kwa Bwana.
Yes. Ndio.
Utapata furaha, utapata amani, utainuliwa katika maisha.
Yes. Yes. Ndio.
Hiyo ugonjwa unaona kama haiwezi katoka, inaondokanga na inaisha completely. Kama nisikia sema amen.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ni kitu gani ambazo ni kizito kwa Bwana?
Hakuna.
Hakuna kitu kizito kwa Mungu. Hivyo ndivyo aliuliza Ibrahimu. Kuna kitu kigumu?
Ambazo hakiwezekani kwa God? Kama mkongwe wa 90 years anapata mimba na anabeba mimba na anazaa mwana, ni kitu gani ambaye ni kizito kwa Bwana? Ni nini ambaye ni ngumu kwa Bwana? Huyo Yesu alitembea juu ya maji. Ni nini ambaye ni ngumu kwa Bwana? Wacha kulia leo, wacha kulia leo, wacha kunungunika leo. Hiyo unaona kana kwamba haiwezekani, inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Yes. Yeah. Amen.
Inua mikono, sema yeah.
Yes.
Hiyo kilio iliyo ndani ya moyo wako inaondoka leo.
Yeah. Yes.
Bwana ndiye atakucomfort. Kama unisikia sema amen.
Yes.
Hakuna kitu kizito, hakuna kitu kigumu. Ni nini hiyo ambaye ni nzito? Na ndio maana mimi najua hata katika taifa pili ambaye watu tunalia tukisema taifa imekuwa, hakuna kitu kizito kwa Bwana. Bwana anaweza kubadilisha majira.
Yes.
Mwaka kama huu anaweza kubadilisha, anaweza kupeana mtoto, anaweza kupeana mwanaume, anaweza kupeana kiongozi.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Huyo ndiye Jehova.
Yes.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Na anaweza kubadilisha hata wale wako wanakuwa watu wazuri. Sema amen.
Amen.
Mimi nakuombea neema ya Bwana.
Yes.
Hiyo kilio umelia miaka mingi inaenda kufika mwisho sasa.
Yeah. Yes.
Inaenda kufika mwisho sasa.
Yes.
Inaenda kubadilisha maisha yako sasa.
Amen.
Nyumba lako linaenda kubadilika. Yule ambaye unaona kana kwamba hawezi badilika, Bwana anambadilisha. Jehova anambadilisha.
Yes.
Hivyo ndivyo itakuwa katika maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni nani angejua Ibrahimu atapata mtoto? Ni nani angejua Sara atapata mtoto? Ni nani angejua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niwekee Luke 7:18 ninapomalizia. Luke 18:18, I think. Unaweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, weza, imba, unaweza Bwana, hakuna kama. Niwekee 27 anasema, Luke 18:27 anasema, but he said, the things which are impossible with men are possible with God. Things ama vitu zile zinaonekana kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Bwana inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unaangalia ni nani anaweza kusaidia, unakosa. Kwa Bwana inawezekana. Kama nisikia sema amen. Kila kitu itawezekana kwako. Mimi umesoma unaona kana kwamba huwezi pata kazi kwa sababu huna godfather. Today natangaza amani katika moyo wako, kwa sababu hiyo unaona kama haiwezekani.
Yes. Yeah.
Inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Mungu, inawezekana kwa Jehova.
Amen. Yes.
Hiyo unaona kana kwamba huwezi ukaponyeka, unaweza kuponywa na Jehova, unaweza kuinuliwa na Jehova.
Yeah. Yes.
Hakuna kitu kizito kwa Bwana, hakuna kitu kigumu kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Ninakuombea neema ya kuelewa Bwana, ninakuombea kufunguliwa na Bwana, ninakuombea kuinuliwa na Bwana.
Yes. Yeah. Yes.
Ninaomba baraka ya Bwana katika nyumba lako.
Yes. Yes.
Huyo mume wako unaona kama hawezi, kama hawezi akaokoka, anaweza kuokoka.
Yes. Yes.
Huyo mke wako unaona kana kwamba hawezi kusikia, anaweza kusikia.
Yes.
Inawezekana kwa Bwana.
Yes.
Huyo mtoto wako unaona kana kwamba ameshindwa na kuendelea katika maisha, inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Jehova.
Yes. Amen. Amen.
Kanisa la Bwana inawezekana, kanisa la Bwana inawezekana.
Yes. Yes.
Watu wote sema yeah, sema yeah.
Yes.
Inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Jehova, inawezekana katika nyumba lako, utabadilishwa leo.
Yes. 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 Yes.
Inawezekana V Church inaweza kuinuliwa, Kenya inaweza kuchange, Kenya inaweza kuchange.
Yes. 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 Yes.
Kama unisikia sema amen.
Amen.
Hakuna kitu kizito kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kutengeneza njia hata baharini. Amen. Inamisha uso wako, ambie Bwana inawezekana. Tell God inawezekana. Ambie Bwana inawezekana.